Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mwenyezi Mungu atuhurumie na atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwenyezi wa milele, unayeongoza vyote mbinguni na duniani, uyasikilize kwa wema maombi ya watu wako na uzijalie nyakati zetu amani yako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu milele na milele. Amina.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Bwana aliniambia, wewe u mtumishi wangu, Israeli ambaye katika wewe nitatukuzwa. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate wokovu kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia akasikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, Ee Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuzuia midomo yangu. Ee Bwana, unajua.
Neno la Bwana.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako ee Bwana.
Siku ya pili, Yohane Mbatizaji amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohane akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyu aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyu ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Watoto wapendwa, siku chache zilizopita mlikutana na Yesu ambaye aliwapatanisha na Baba yake kwa njia ya sakramenti ya kitubio. Siku ile mlisamehewa dhambi zenu zote mlizozitenda tangu mlipopata akili mpaka siku ile, dhambi zote, mkawa safi kabisa mbele ya uso wa Baba wa mbinguni. Mlikuwa bila doa lolote la dhambi siku ile mlipopata sakramenti ya kitubio, sakramenti ya upatanisho. Leo mnakutana tena na Yesu mara ya pili katika ishara ya chakula, Mnachokiona ni kipande cha mkate na kikombe cha divai, lakini mnachokula ni mwili wa Yesu. Mwenyewe alisema, sikilizeni watoto, mwenyewe alisema, mimi ni mkate wa uzima, msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Nirudie maneno haya ambayo ni muhimu sana kwa kila mmoja wenu. Mimi ni mkate wa uzima, asema Yesu. Msipoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Kile kipande cha mkate kinaitwa katika lugha ya Kiswahili hostia. Mnajua maana yake nini hostia? Hostia maana yake ni sadaka au dhabihu. Ndio maana ya neno hostia, ni neno la Kilatini, lugha ya zamani. Sasa bila kula kimwili tunadhoofika na kushambuliwa na maradhi. Magonjwa mengi yanatokana na kule kutokula vizuri. Usipokula utashambuliwa na maradhi. Chakula ni dawa ya kwanza dhidi ya kila ugonjwa au kila aina ya maradhi. Ukila vizuri hutapata maradhi, na ukipata maradhi ukila vizuri utapona haraka. Lakini tunajua kwamba chakula cha leo hakitoshi kwa kesho, ndio maana tunakula kila siku. Basi ndivyo wapendwa wangu, vijana, watoto wangu, ndivyo ilivyo katika mambo ya kiroho. Msipopokea Yesu Ekaristi mara kwa mara, hasa siku ya Jumapili, hamwezi kuwa watoto wema, hamwezi kuwa watoto safi, hamwezi kuwa na tabia nzuri, hamwezi kuwa watiifu, hamwezi kuwa waadilifu na kadhalika, bila kujilisha mara kwa mara na Yesu Ekaristi. Kama vile usipokula kimwili unakufa au unadhoofika, vile vile usipokula mwili wa Yesu utadhoofika kiroho, kimaadili. Najua kwamba, na ninasema haya kwa uchungu, najua kwamba baadhi yenu, huo sio utabiri, ni hali halisi. Baadhi yenu leo ni siku ya kwanza na ya mwisho kupokea Yesu Ekaristi, mpaka pengine mtakapopata kipaimara, na wengine mpaka watakapofunga ndoa, wengine hata baada ya miaka 15, 20, hata 30 ya maisha. Ni bahati mbaya, sijui ni nani, siwezi kutabiri, lakini ninajua kwamba baadhi yenu hamtapokea tena. Hiyo ndio hali halisi, jambo la uchungu. Yesu alisema, aulaye mwili wangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Yesu akiwa ndani yako au ndani yenu, ninyi mkiwa ndani yake hamtatenda dhambi. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu, samahani, aulaye mwili wangu akaa ndani yangu, nami nakaa ndani yake. Yesu akiwa ndani yako na wewe ukiwa ndani yake, huwezi ukatenda dhambi, kwa sababu mnakaa ndani ya Yesu. Naona umuhimu. Haya watoto, naomba waigeni mamia ya watoto, mamia ya vijana wazuri sana waliowatangulia katika historia ya kanisa. Ndio historia ya kanisa, ni kanisa Katoliki, historia yake ni ya miaka 2000. Watu wangapi wamekuwa Wakristo? Vijana wangapi wamepokea Ekaristi? Hebu niweke mbele ya macho yenu baadhi ya vijana sawa na ninyi ambao walikuwa vijana wazuri sana, ambao leo tunaona ni watakatifu, wametangazwa kuwa watakatifu. Peleka nje. Niwataje baadhi yao.
Mmoja anaitwa Alois Gonzaga. Alikuwa maarufu sana kwa sababu ya usafi wake wa moyo. Alikuwa safi kabisa, sio kijana mwenye kutafuta ngono ngono. Alikuwa safi kabisa, fadhila ya usafi wa moyo. Aliishi miaka mingi iliyopita kwenye karne 16, 1591 alifariki dunia akiwa na miaka 23. Alikuwa ni mseminari katika shirika la Majezuiti. Alikufa kwa sababu ya tauni. Alikwenda kuwasaidia watu wagonjwa, naye akaambukizwa na tauni akafa. Miaka 23 tayari alikuwa mtakatifu. Lakini mtu ambaye namfahamu sana ni Karolo Lwanga na Kizito, hawa mashahidi wa Uganda. Karolo Lwanga kwanza, kiranja wa mashahidi wa Uganda na mlinzi wa vijana dhidi ya tabia chafu ya Mfalme Mwanga. Mfalme Mwanga alikuwa na tabia ya ushoga, na Karolo Lwanga kijana mzuri, ilimbidi kuwasaidia watoto wengine wasianguke kwenye mtego au kwenye tamaa chafu ya Mfalme Mwanga, huyu Karolo Lwanga. Lakini kinachovuta kweli moyo wetu ni kijana mdogo zaidi, anaitwa Kizito. Kijana mdogo ambaye alilelewa na Karolo Lwanga, akawa na nguvu ya kumfia Yesu akiwa na umri wa miaka 14 tu. Wangapi wana miaka miongoni mwenu? Wangapi mna miaka 14 na kuendelea? Haya, inueni mikono. Miaka 14 na kuendelea.
14 kwenda mbele ni wachache.
Wachache sana. Haya. Mwingine msichana anaitwa Maria Goretti, msichana mdogo, alifariki dunia 1902. Alikuwa na miaka 13 tu. Alishinda dhambi kwa mauti, maana yake alikataa kufanya ngono na kijana, alimshambulia mpaka akampiga kisu mpaka akamuua. Alisema ni dhambi, ni dhambi, sitaki. Alikuwa na miaka 13. Wasichana wenye umri wa miaka 13. Kumbukeni Maria Goretti. Lakini kijana wa kisasa kabisa aliyetangazwa kuwa mtakatifu juzi juzi, huyo ni Carlo Acutis, kijana mtakatifu wa zama zetu za leo, kijana wa utandawazi. Alikuwa mtaalamu wa mifumo ya kompyuta. Alifariki dunia kwa kansa ya damu, leukemia. Hata baba wa taifa alifariki dunia kwa kansa ya damu akiwa na umri wa miaka 15 tu, na alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka huu tarehe 2 Septemba, mwaka jana tarehe 2 Septemba 2025. Aliishi maisha ya kawaida kwa namna isiyo ya kawaida. Ndio utakatifu. Aliishi maisha ya kawaida lakini kwa namna isiyo ya kawaida. Carlo Acutis anakumbukwa alikuwa mpenzi wa Ekaristi Takatifu na mpenzi wa Mama Maria. Alishiriki misa kila siku, sio Jumapili tu, kila siku. Alikuwa anasali rozari kila siku. Mpenzi wa Yesu Ekaristi, mpenzi wa Mama Maria. Hizi zifuatazo ni baadhi ya misemo yake maarufu sana. Maneno yake maarufu sana. Alisema hivi: Ekaristi ni njia yangu kuu, ni njia yangu kuu, ni njia ya mwendo kasi ya kwenda mbinguni. Njia yangu ya mwendo kasi ya kwenda mbinguni, Ekaristi. Maneno mengine, Baada ya Ekaristi Takatifu, rozari ni silaha yenye nguvu sana katika kupambana na yule mwovu. Ekaristi, rozari. Alisema pia watu wanazaliwa original, alikuwa anasema wanazaliwa halisi original, lakini wengi wanakufa kama photocopy, kama nakala, yani wanaingia kwenye mkumbo, badala ya kuwa kubaki original. Kila mmoja ni original mbele ya Mungu, lakini baadaye tu tunaigana igana, tunakuwa watu wa kawaida, tunaigana kama tunakufa kama photocopy, manake kama watu wengine. Usemi mwingine ni huu: ninafurahi kufa kwa sababu nimeishi maisha yangu bila kupoteza dakika hata moja katika mambo yale ambayo hayampendezi Mungu. Dhamiri yake inamwambia kwamba anakufa vizuri kwa sababu hakupoteza muda wake kwa ajili ya mambo madogo madogo, mambo ya kidunia. Lakini wa mwisho ambaye angepashwa kuwa kabla ya Carlo Acutis ni mwingine anaitwa Domenico Savio. Hata yeye ni mtu wa zamani, lakini alikuwa mwanafunzi wa John Bosco, Mtakatifu John Bosco. Naye aliishi miaka 15 tu, alikufa kwa ugonjwa wa pneumonia. Alipokea Ekaristi akiwa na miaka 7. Alitangaza mtakatifu 1954. Nakumbuka mimi nilikuwa na miaka 13, nilikuwa kwenye seminari ndogo, na tuliambiwa kijana mwenzenu ametangazwa kuwa mtakatifu. Yeye alipopata komuni ya kwanza alifanya ahadi hizo tatu. Laiti hata ninyi mngefanya ahadi hizo tatu mngekuwa watakatifu. Ahadi ya kwanza sio ngumu sana: nitampokea Yesu Ekaristi mara nyingi. Si mbaya sana. Ahadi ya pili ngumu kidogo zaidi: afadhali nife kuliko sio ngumu kidogo, ni ngumu sana. Afadhali nife kuliko kutenda dhambi ya mauti. Dhambi ya mauti, dhambi kubwa kubwa. Afadhali nife kuliko kutenda dhambi ya mauti. Hiyo ni ahadi ya pili. Ahadi ya tatu, nataka kuwa mtakatifu kama Carlo Acutis. Nataka kuwa mtakatifu, na amekuwa mtakatifu. Haya, sasa nimezungumza nanyi ninyi watoto. Sasa mniruhusu nizungumze na wazazi wenu na walezi wenu kidogo. Ninyi mnaweza mkatulia mkisikiliza na ninyi, kwa sababu nitakachosema na ninyi mtahusika. Lakini moja kwa moja nazungumza na wazazi. Wazazi, walezi, msiwakwaze watoto hawa. Zipo namna nyingi za kukwaza na kuwaendekeza watoto. Mathalan, kuwapa uhuru mwingi, kuwaruhusu kushiriki sherehe zote mchana na usiku, kutazama runinga wakati wowote, na mbaya zaidi kutazama chochote kilichomo katika runinga. Vile vile kuwapa mavazi ya gharama kubwa kubwa, mtoto ajisikie vizuri zaidi kuliko wenzake na kujivuna. Tena wengine kwa kiburi kabisa, mimi mama yangu amenioshonea mavazi haya, mimi mama yangu. Umesha kumdekeza mtoto wako. Kuna mithali ni mithali kutoka kitabu cha Mithali ya Biblia, Sio mithali ya kibinadamu. Mithali inasema hivi: anayemtundua mwanawe atafunga majeraha yake. Anayemtundua mwanawe, manake anayemfanya mtoto wake mtundu, siku moja atafunga majeraha zake. Lakini wazazi wangu, wazazi wenzangu na walezi, njia ya kwanza ya kuwakwaza watoto wenu ni ninyi wenyewe wazazi kutoishi maisha bora ya Kikristo Kikatoliki. Yaani watoto hawapati mfano bora wa maisha kutoka kwa wazazi.
Kwa lugha nyingine, kutotoa mifano mizuri ya maisha kwa watoto wenu. Msisahau, mifano inavuta, maneno yanapeperushwa na upepo. Lea kwa mfano wa maisha yako, sio nenda kanisani, bali twende kanisani, mfano mojawapo. Paulo katika somo la pili wakumbusha waumini wa Korinto wito wao. Wito wa nini? Ngoja niwasomee sentensi ya Paulo. Kwa kanisa, nasema ninaandika haya kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, mji wa maarufu sana wa Ugiriki, kwa wale waliotakaswa katika Yesu, manake waliobatizwa katika Yesu, ndio kutakaswa, walioitwa kuwa watakatifu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani na kadhalika na kadhalika. Wito wa kuwa watakatifu kwenu ninyi wazazi na walezi. Tunajivunia dini yetu ya Kikatoliki kama wanasiasa wanavyojivunia vyama vyao, lakini wachache tu ni yani wakereketwa wa Yesu na sera yake, waumini waishio wanachokiamini, walio injili hai. Wengi tu wapakwa bila upako. Wapakwa manake wa Kristo, wa Kristo manake wapakwa tu wa Kristo, lakini bila upako, bila ile roho ya Kikristo. Tu wa Kristo wa majira, kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Majilio. Tu wa Kristo wa sikukuu, tu wa Kristo wa kifafa. Maana yake nini wa Kristo wa kifafa? Tunaanguka, tunasimama, tunaanguka, tunasimama, tunaanguka, tunasimama, tunatenda dhambi, tunakwenda kuungama, tunaendelea kutenda dhambi, tunaungama, tunakula, tunaanguka, tunasimama. Hiyo ndio, hawa ndio Wakristo wa kifafa. Wengi tu Wakristo wa sasa hivi naingiza mambo ya siasa. Tu Wakristo wa madera na vijora. Amcheki, ambao ni mzigo na kikwazo kwa kanisa, wanalidhalilisha kanisa na kumwaibisha Kristo hadharani. Leo tarehe 18 mwezi Januari, baadhi yenu ninyi wazazi mtawakwaza watoto wenu humo humo kanisani. Taniuliza, tutawakwaza kivipi? Hebu unisikilize. Wewe mama, binti yako akikuuliza, mama, kwa nini wewe upokee Ekaristi pamoja nami? Mbona wazazi wa watoto wenzangu wanapokea Ekaristi? Utamjibu nini? Utamjibu nini? Utasema, mwanangu usijali, unaona mwanangu, babako bado hajanioa. Tajibu hivi, umeshamkwaza mwanao msichana, hajakuoa. Kumbe mimi nimezaliwa nje ya ndoa, pengine bila kupendwa, yani kwa bahati mbaya, sikutaka, ila basi nimezaliwa bahati mbaya. Ndio maana wewe mama unanigombeza gombeza kila mara, wewe mama unipendi. Mtoto anahisi kwamba apendwe. Kwa nini mama anipendi? Hakunitaka. Nimezaliwa kwa bahati nasibu tu, samahani, kwa bahati mbaya tu. Haya ndio unamkwaza binti wako. Sitaki kusema kuhusu baba kwa sababu ningesema mambo mabaya zaidi. Nimesema kuhusu mama tu. Msiwaangushe katika dhambi. Njia nyingine ya kuangusha katika dhambi ni kuwasindikiza au watoto kwenda kusali katika makanisa mengine ya mitumba, na hivyo kuwalisha imani potovu, imani mseto, imani mkorogo, imani ya kishirikina. Wazazi, Usifanye dhambi hii. Kama wewe una imani ya kishirikina, nenda huko ukazame kwenye ushirikina. Usimchukue mtoto na kumdanganya na kumkwaza. Dhambi hii ni mbaya sana, lakini wazazi hawaelewi. Nasema zaidi, ukizini alafu unatubu, unasamehewa dhambi zako, unaendelea na safari. Lakini ukipotoka kiimani na ukimpotosha mtu kiimani, unampotezea dira ya maisha, na ukipoteza dira ya maisha unapoteza mwelekeo wa safari. Lakini wazazi hawatambui dhambi hii, mbaya sana, ni mbaya zaidi kuliko kuzini. Ole wake mtu yule atakayemkosesha mojawapo wa hawa wadogo wanaoniamini, afadhali kwake afungiwe jiwe la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Mnafikiri haya maneno Yesu alitamka kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe mzazi, kwa ajili yako wewe mlezi. Watoto, narudi kwenu na ninamaliza mazungumzo yangu. Watoto, ninyi ni watoto wa Kristo wa Katoliki, sio wa Kristo tu, wa Kristo wa Katoliki. Paroko wenu anaitwa Amadori, lakini Amadori anawaongoza kwa hakika, kwa mwendo kasi kuelekea mbinguni. Hii nina hakika 100%. Chagua njia ya mwendo kasi, si njia ya kichochoroni. Watoto wazuri, sasa ninalipua bomu. Msiwatii wazazi wenu na walezi wenu wanapowapeleka kwa waganga wa kienyeji badala ya kuwapeleka Muhimbili au mahali pengine popote, au kwenye dini nyingine za mitumba, kwenye imani mkorogo. Kataeni, muwe wakaidi, muwajeruhie wazazi wenu katika jambo hilo. Umesikia? Katika jambo hilo msiwatii wazazi, mtie Amadori. Na wazazi wanaopotosha, mtie Amadori. Paroko wa hakika, sio hivi mpita njia. Lakini katika mambo mengine yote, watiini wazazi wenu na walezi wenu, na mwaombee kwa Mungu ili kwa wema wake, kwa upendo wake na wema wake awape wazazi wenu na walezi wenu nini? Nguvu na hekima ya kuwalea vyema, kuwaleeni vyema katika uchaji wa Mungu na upendo wa watu.
Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa na Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, Nena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, kadiri ya Injili, Yohane Mbatizaji alimshuhudia Yesu kwa njia mbalimbali. Yesu alipojipanga mstari mmoja na wakosefu abatizwe, Yohane alimtambua kama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Tumwombe Mungu Baba atuwezeshe kumshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu.
Ee Baba mbinguni, utupe moyo wa kumshuhudia Yesu katika kuungama imani yetu bila uoga. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utusaidie kushuhudia huruma ya Yesu kwa kuwahurumia wenzetu wenye shida za kimwili na za roho. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utusaidie kushuhudia upendo wa Yesu katika familia zetu kwa kuwasaidia wanafamilia kupata mahitaji muhimu ya maisha. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utujalie kushuhudia umoja wa waumini kwa huduma mbalimbali za ushirikiano. Ee Bwana,
Twakuomba utusikie.
utuonyeshe njia za kuwarudisha waumini waliojitenga na kuwaingiza tena katika kundi la waumini wako. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa imani na matumaini, kwa maombezi ya Mtakatifu Pio, msimamizi wa parokia yetu, kwa maombezi ya Mama Maria na kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa wema vipaji vyetu, tunakuomba vitakase, uvifanye viwe kwetu chemchemi ya wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana uwe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwana mpenzi Yesu Kristo, neno wako, ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. E Bwana wetu mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Adhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leone, askofu wetu mkuu Yuda Tadeus, askofu msaidizi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Bwana na kwa kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Umwambie yule aliye karibu nawe, Ekaristi ni mwendo kasi wa kufika mbinguni.
Ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Pata shida sasa kusimama na kuwakumunisha watoto kiti hapo kwenye kiti, watoto watakuja watakipiga magoti nami nitawakumunisha. Nadhani nimeeleweka. Haya.
Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo ni la Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo ni la Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu.
Karibuni mezani, karibuni.
Salama. Tunawashukuru wanajumuiya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi pamoja na Jumuiya Mtakatifu Petro kwa kutuhudumia katika misa hii. Sasa naomba waje hapa tuongoze katika harambee.
Tumsifu Yesu Kristo. UWAKA. Basi sisi jumuiya ya Mtakatifu Petro UWAKA tumebahatika kuchangia harambee ya ujenzi wa kanisa shilingi 72,000. Pia tumeleta sato kwa ajili ya kitoweo cha baba. Naomba waumini wote mtuunge mkono.
Kwa upendo wa Kristo, sisi wa Mama Mtakatifu Petro tumejaliwa kupata 72,000. Naomba waumini wote mtuunge mkono.
Mapendo. Sisi vijana wa Jumuiya Mtakatifu Petro tumebahatika kupata 30,000, tunaomba mtuunge mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. UWAKA. Ya, sisi UWAKA Jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria Mkingiwa wa Dhambi tumeweza kufanikiwa kupata kiasi cha shilingi 70,000. Tunaomba mtuunge mkono. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi WAWATA wa Mkingiwa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili tumepata 70,000. Tunaomba mtuunge mkono.
Huduma kanisani. Dominika ijayo itakuwa zamu ya Jumuiya Watakatifu Augustino Na Elizabeth wa Hungaria misa ya kwanza, na misa ya pili Paulo wa sita na John Bosco. Na jumuiya zifuatazo wajiandae: Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni, Teresa mtoto wa Yesu, Margaret wa Cortona na Margaret Maria Alacoque. Pia naomba mwangalie ratiba mpya ya kuhudumia kanisani kwenye ubao wa matangazo. Fomu za uhakiki wa wanakwaya. Viongozi wa jumuiya ambao bado hawajajaza fomu za uhakiki wa wanakwaya wanaotoka katika jumuiya zao, Dominika ijayo ni mwisho wa kuleta fomu hizo kwa kamati tendaji. Wazee na wastaafu, kutakuwa kuna uchaguzi wa viongozi wa chama hicho Dominika ijayo. Mchango wa 2000 wa kila mbatizwa. Tangu mwaka juzi Baba Askofu Mkuu aliomba kila mwaka kila mbatizwa achangie 2000 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kuu huko Pugu. Hivyo viongozi wa jumuiya anzeni kukusanya mchango huo kwa ajili ya mwaka huu wa 2026 kulingana na idadi ya wabatizwa waliopo jumuiani kwenu. Vile vile Dominika ijayo misa ya pili wataimba watoto, hivyo wanaombwa wafike kwenye mazoezi. Wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza, somo la kwanza ni Angelista Kimambo, somo la pili Martha Tadeo na maombi Devota Manyonyi. Misa ya pili, somo la kwanza Christina Patrick, somo la pili Mary Kapinga na maombi Katarina Richard. Na mwisho naomba tuwapongeze wa vijana wetu waliopata komunio ya kwanza, tuwashangilie. Na vile vile kijana aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa bahasha ya shukrani kwa paroko, basi afike hapa mbele akabidhi. Baba karibu. Mkabidhi baba.
Kove pamoja na makamu wake au katibu wake Mama Frida Kiara wameniambia kwamba watakuwepo ofisini kila siku ya Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 mchana kwa ajili ya kutoa huduma, hasa kutoa vyeti vya ubatizo na huduma nyinginezo. Tangazo la pili ni tangazo kwa umma. Hospitali ya madaktari bingwa ya Pio, Pio Specialized Polyclinic, kwa kushirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road, siku ya Jumapili tarehe 18, manake siku ya leo, watatoa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni watatoa huduma za uchunguzi wa afya bila malipo. Huduma zitakazotolewa ni uchunguzi wa shinikizo la damu, sijui kisukari na kadhalika. Kwa habari zaidi tazama ubao wa matangazo. Lakini hospitali ya madaktari hao wabingwa inapatikana mtaa wa Gongo la Mboto karibu na benki ya NMB ilipokuwa jengo la TANESCO ya zamani. Kama nilivyosema, kwa habari zaidi angalia ubao wa matangazo. Nami najiunga na katibu mwekazini wa baraza kwa ajili ya kuwapongeza watoto wetu 101. Mambo yamekuwa shwari. Pamoja na kuwashukuru na kuwapongeza ninyi, lazima niwashukuru walimu wetu ambao kwa muda wa miaka miwili waliweza kuandaa watoto wetu mpaka siku hii ya leo. Tuwapigie makofi. Wengine mnafikiri ni wakorofi wakati wanapowafinya finya watoto, wanawafinya ili wakuwalea.
Naye nilisema kwenye misa, sio kwenye misa, nadhani leo nimesema anayemtundua mwanawe atafunga jeraha zake. Kumtundua maana yake ni kuregeza regeza, tuseme nini, regeza tuseme malezi, kumbembeleza bembeleza, kumlea kama yaya. Makatekista sio mayaya, makatekista ni viongozi. Kwa hivyo mwakubalie wakati wanapowaongoza. Sina mengineyo, tusimame. Kama mnapenda kupigwa picha na Amadori, sio Mwamposa, Amadori, basi niko tayari hapa kuketi hapa pamoja na kuketi, alafu kwa vikundi kwa vikundi mnaweza mkawa na kumbukumbu wakati ambapo nitakuwa nimesha kuingizwa kwenye ardhi huko chini, nitakapokuwa nimeshakufa, walau wanasema huyu ndiye mzee aliyetukumunisha. Haya, tusimame kwa ajili ya sala.
Bwana awe nanyi.
Na
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani mkimtukuza Bwana katika maisha yenu.
Mimi kwa jina naitwa Katekista Peter John Kikove, ni katekista mkuu katika parokia ya Mtakatifu Pio wa Pietrelcina Ulongoni B. Kwa kweli siku ya leo ni furaha tele, tunashukuru Mungu kwa kazi kubwa ambayo imeweza kutendeka, ni Mungu katenda. Na washukuru na makatekista ambao wameweza kushiriki katika kazi hii ya kuweza kufundisha watoto. Tunawashukuru wazazi pamoja na walezi ambao kwa kweli wameonyesha ushirikiano kwetu sisi. Tunaomba watoto hawa ambao wamekomunika kwa siku leo, watoto 101, wakaonyeshe kwamba wao wanampenda Yesu Kristo ambaye amempokea, wakaweze kuishi naye siku zote mpaka mwisho wa maisha yao. Tunaomba hata wazazi wao waweze kuwasimamia watoto pamoja na wale wasimamizi wa ubatizo, ili watoto hawa wakawe ni watoto wazuri. Na tunatangaza kuanzia sasa hivi ni kwamba wanaingia moja kwa moja katika mafundisho ya sakramenti ya kipaimara. Hawa hawatasubiri bali wataingia moja kwa moja. Tunawashukuru sana na tunamshukuru vile vile Baba Paroko Leonardo Amadori ambaye ndio msimamizi mkuu wa kanisa la Mtakatifu Pio wa Pietrelcina. Tunashukuru sana na tunakushukuru wewe mpiga picha ambaye umeweza kusimama kidete na kusimamia zoezi hili mpaka sasa hivi hapa tumefikia mwisho. Tunawashukuruni sana.
Kwa majina naitwa Wilson Elifred, natoka Jumuiya Mtakatifu Petro. Nashukuru tumepata komunio ya kwanza. Tunaahidi kuja kanisani na kuendelea na mafundisho mengine.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Bruno Kifyoga, natoka Jumuiya ya Watakatifu Francisco na Jacinta, kwa mwenyekiti na ni mkatibu wa kanda ya Nazareti, na kwa hapa parokiani ni makamu mwenyekiti wa kamati tendaji ya parokia. Nashukuru, nachukua nafasi hii kwanza kuwatakia heri nyingi za mwaka mpya 2026 kwa waumini wote wa Mtakatifu Padre Pio Ulongoni B. Pili, leo ikiwa ni siku maalum kwa parokia yetu, kwa watoto wetu 101 kuweza kuidhinisha Ukristo wao kwa kupokea Ekaristi Takatifu au komunio yao ya kwanza. Ni swala la kumshukuru Mungu kwa kuongezeka kwa waumini kwa parokia yetu, kwa kuwapa nguvu na kuwawezesha watoto wetu kuwa sehemu ya kanisa kamili na kuongeza idadi. Nafasi ya pili, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru Baba Paroko wetu Padre Leonard Amadori kwa moyo wake wa unyenyekevu kwetu, kwa kujitoa kwake kutuhudumia kiroho ndani ya parokia yetu, na pia kwa kuwezesha watoto wetu kupata komunio ya kwanza. Pili, makatekista wetu ambao wamekuwa wakijitoa kwa moyo wa dhati kwa kuwafundisha na kuwaandaa watoto kwa miaka miwili katika mafundisho yao ya komunio. Naamini wamewaandaa vya kutosha kuweza kuitetea imani ya Kanisa Katoliki.
Ya tatu ni kushukuru sisi waumini, wazazi, ndugu, jamaa, viongozi wa jumuiya, vyama vya kitume, kwa maana kila mmoja wetu amekuwa na mchango kwa hawa watoto kufikia lengo lao leo hii. Ni swala la kumshukuru Mungu na kuwaombea hawa watoto waendelee kudumu kwa imani yao ya Katoliki, hasa kwa kipindi hiki ambacho kanisa linapitia changamoto mbalimbali. Ni rai yangu kwenu ninyi nyote, kama hivi tunavyoanza mwaka 2026, ukawe mwaka wa baraka kwetu katika maisha binafsi na maisha ya kiroho, na bado tukaendelee kubaki kuwa wazazi na walezi bora kwa watoto wetu hawa, waendelee kuishi imani yao Katoliki. Na kama tunaufahamu utaratibu wetu wa parokia ya Ulongoni, watoto wakipokea komunio ya kwanza, basi wanajiunga moja kwa moja kwenye mafundisho ya kipaimara. Tuwasimamie, tuwaongoze ili waweze kuendelea kuisimamia na kuhudhuria mafundisho yao kikamilifu kuelekea sakramenti yao ya utimilifu wa Ukristo wao. Zaidi ya yote sana, niwatakie siku njema, Jumapili njema. Daima tuishi tukilitumikia na kuliishi neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.